Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurusha update na info zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na jamaa ambaye alikuwa maarufu sana kuuza maji Dar es Salaam, lakini sasa hivi maisha yamebadilika. Tupo naye hapa kwenye gari yake, tutakwenda kujua mawili matatu. Watu wengi wanasema yeye ni Freemason. Tutakwenda kujua mambo ukweli zaidi kuhusiana na maisha yake kiujumla na amewezaje kufanikiwa kutoka kuuza maji lakini na kuwa na maisha na kumiliki makampuni na viwanda vingi sana Dar es Salaam pamoja na mikoani. E bwana, mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Uko poa zaidi?
Niko good.
Sasa hivi umekuwa trend sana, umekuwa trend kwenye mitandao ya kijamii, watu wakionyesha picha zako ukiwa unauza maji. Sasa hivi upo kwenye maisha mazuri, unamiliki makampuni na umetoa ajira sana kwa vijana wengi. Tunataka tujue mawili matatu kuhusiana na harakati na hustling za maisha yako kiujumla. Kwanza kabisa tungependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Bwana Clement alimaarufu kama Plano.
Clement almaarufu kama E bwana, tumeona klipu nyingi sana, tunataka tujue siri kwanza ya maisha yako kiujumla, namna jinsi ambavyo uliweza kumaintain kuuza maji ya kwenye madumu, maji ya chumvi mnaita eh?
Yeah, Clement. Plano, Plano. Yeah.
Maji ya chumvi Dar es Salaam.
Yeah, bro.
Connection kwanza ya maji mpaka kutoboa kufika mahali ulipo, kwanza ulianza vipi?
Dai, say, ndugu yangu, kaka mkubwa, maisha na siri. Kwenye maisha kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi, lakini ukiamua kusema naweza na nataka nifanye kitu fulani, inawezekana.
Yaani kufanya kuweza, sasa tunataka tujue kwa sababu wengi wamesubutu, lakini wewe sasa ulipofika imekuwa too much sana, na tunaona mkononi kwako kuna vitu tofauti tofauti, yani vitu kama Freemason, japokuwa ukweli wanasema kwamba wewe umejiunga na chama cha Freemason. Tunataka tujue historia yako kiufupi, jinsi ulivyofanikiwa, ili mtu mwingine aweze kuhamasika na kufanya kama wewe njia ulizopita.
Dai, say, nika story karefu bro. Maisha yanahitaji uvumilivu, maisha pia yanahitaji umakini. Ila ukiamua tu kufanya kitu chochote ambacho unahisi unaweza kukiweza kufanya kwa wakati huo, inawezekana. Yani sielewi hata nianze kusema wapi, ila nashukuru tu nimefika kwenye hatua saizi naishi vizuri, mambo yamebadilika kama unavyoona.
Hebu tusimulie kidogo, tujue kidogo, tuhamasike ulivyo hustling maji kweli. Kwanza tujue thamani ya hii gari, thamani yake shilingi ngapi? Kwa sababu gari kali.
Tuache hizo habari bro, labda nikupe tu feedback na nilikotokea mpaka kufikia hapa, njia nilizopita pita, nilivyopambana kwenye route zangu za kuuza maji, na sio maji ambayo nafahamu wewe, nimeanza nimeuza maji kwenye matololi, nikapambana, nimetoka pale, nikaja nikakimbizana magari. Sometimes unanusurika kugongwa, maana unakuta mtu ameita maji huku, lete huku zile purukushani za hapa na pale barabarani. Hivyo ndo sehemu ambayo nilikuwa nimeanzia. Naam.
Tunaona mwili mwako kuna tatuu nyingi sana, ni tatuu mkononi, kifuani, kwenye kidevu kama ambavyo tunaweza kushow hapo kwenye kamera. Hizi tatuu ni baada ya mafanikio au before zilikuwepo?
Huwezi kuweka hivi vitu mwilini kama una hela bro. Ni kama unakuwa ni uchafu. Yeah. Yani hivi ni vitu ambavyo vimekuja baada ya maisha yangu kubadilika. Yeah, as you can see. Like.
Tuzungumzie kuhusiana na wewe kudaiwa kwamba umejiunga na Freemason, kuna ukweli kiasi gani hapo?
Ukweli upo, lakini pia kuna baadhi ya tuvitu au tuchangamoto ambapo ni tupitia before sijafikia hapa.
Yaani kwamba wewe ni kweli umejiunga na chama cha Freemason?
Yeah, for sure, for sure. Kuna wakati tunabidi uamue maisha yabadilike.
Ina maana mafanikio yako ni Freemason, na ilikuwaje mpaka wewe ukapata connection ya Freemason?
Say, yani hapo nanikumbusha kuna namna nakumbuka machungu, lakini pia kwenye yale machungu ndio yamenifanya mimi nimefika hapa ambapo nimefikia leo. Na yani sema nashindwa nikuelezeaje, lakini nili hustle, nilihangaika kidogo mpaka kuja kufikia kwenye hatua ambayo nimefikia.
Watu wanaogopa Freemason kwamba ni watu ambao wanatoa kafara. Freemason ni dini ambayo ina mambo ya kutisha. Hebu kidogo tupe labda wewe kwa jinsi ambavyo mpaka umefanikiwa na unaifahamu vilivyo.
Bwana, kwenye masuala ya kafara watu wanakinukuu kitu ambacho kiko tofauti. Ni kuna vi process tu vidogo vidogo ambavyo pia naweza nikawaelezea Au nikakwambia tu mi ili kuwaje kuwaje mpaka nikaja kufikia kwenye hii hatua.
Kidogo tupe short kidogo. Bwana, unajua we mtu sasa hivi mtu mnene ja. Kama unaitazama interview hii hapa, jamaa alianza maisha ya chini, maisha ya kuuza maji mpaka sasa hivi unavyomuona. Kwa hiyo sisi tumestaajabu kwa sababu ametrend kwenye mitandao ya kijamii, picha mbalimbali zikimuonesha anasukuma matololi nini na nini, lakini sasa hivi ana maisha fulani amazing. Kwa hiyo ni vijana wachache, lakini wamekuwa watu wakihangaika sana kuhusiana na maisha kutafuta. Hebu tuambie mtu aliyekuinspire wewe mpaka kufika mahali hapo.
Ni ndugu yangu mmoja hivi, japokuwa mpaka nilikuja kufikia kwenye hii hatua na mimi kufanikiwa, I say nilihaso bro, nilihaso. Yaani sijapambana kwa maana kwa kutafuta hela, nilihaso mpaka kuja pata fursa kama hii, maana ni vitu ambavyo waga havitoki tu mtu akakusaidia. Unaishia tu ukiwa unataka msaada kwa mtu wa style kama hiyo, unaweza kaishia tu kunywa, kula. Ila nilipambana bro. Yaani mpaka nimekuja kufanikiwa kufikia kwenye hii hatua. Nikisema nikusimulie unacheka. Mimi na huyo ndugu yangu ambaye ndio amenisaidia mpaka mimi nimefikia kwenye hii hatua. Ila mpaka amenisaidia kuna kaupande nasema amenyesha, kwa sababu nilikuwa nahudhuria kila siku kwake, mwanangu imekuwaje, umefanyaje fanyaje mpaka maisha umekuja ume overcome kwenye simple ways kama hizo. Na basi nikawa nimejaribu kupeleleza, kuchunguza, nikitaka nijue bila yeye kuniambia, lakini ilikuwa ni vigumu. Ni mshikaji wangu mmoja ambaye ilikuwa tukikutana kwenye bata, sasa tunakula, tunakunywa, tunafanya nini. Changamoto ya matajiri waliokuwa wengi hawanaga ule moyo kufunguka, yani mtu akakupa tu hela, bwana hizi hapa, hebu na wewe fanya jambo, sio kila siku niyo nakupa msaada. Basi
Ha? Kwa hiyo tueleze vitu ambavyo sasa hivi tofauti kwenye maisha yako, ukiachilia maisha ya nyuma na sasa hivi. Labda vijana wengi katika maisha changamoto nyingi sana ni starehe. Kipindi cha nyuma na sasa hivi unazungumziaje maisha ya kistarehe ambayo mpaka sasa hivi una enjoy?
Bro, ukipata hizi hela bro, bata unakula. Mimi nakula bata sehemu nayotaka kwenda, naenda, napiga vitu vyangu. Ni hivyo tu, sema ni watu wanakuwa na ile roho ya uoga, afu wanakuwa na imani potofu kichwani mwao. Ni kuna viprocess vichache ambavyo mimi nilipambana kuvijua, japokuwa nilivijua kwa mbinde. Ya, nilijaribu sana kumfuatia ndugu yangu kwa umakini, na nadhani nilimsumbua sana, na maana ikafika stage akaamua tu, okay fine, acha nimsaidie huyu jamaa.
Ni vitu ambavyo vimefichika kuhusiana na Freemason ambavyo tunaweza tukavipata kiukweli zaidi.
Okay. Pale hamna mambo mengi ambayo amejificha, ni wewe tu kujitoa, kuamua hivyo.
Watu wanasema kuhusiana na Freemason kwamba lili kabisa unatakiwa utoe ndugu au kitu unachokipenda, hiyo ni kafara. Kuna ukweli juu ya hilo?
Hapana bro, hapana. Mimi hamna kafara yoyote ambayo nimefanya. Hivyo vitu hamna. Ni kuna viprocess vichache ambavyo ukivifanikisha unapata pete. Hivyo.
Msijaribu kudanganya labda kwa watu ambao pengine wakashawishika kuingia wakajikuta wanatoa. Kwa mfano tukiangalia Kanumba, aliweza kukataa mpaka yeye akatolewa kafara, lakini unatuthibitishia vipi kwamba hawataki kafara ya ndugu, jamaa au rafiki au mtu wa karibu?
Kitu ambacho watu wakifahamu kuhusiana na issue ya Kanumba. Kanumba ilikuwa ni ajali tu ya ugomvi wa yeye na yule nani huyu binti huyu. Nani ni limenitoka jina lake. Maana walikuwa na ugomvi wao, ni vile mtu alisukumwa, ni kama ukidondosha simu ikienda chini inaweza kapasuka kioo au isipasuke. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali ambayo ilikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu, ila kwenye system hii nzima ya hizi hela za